Mbona umechelewa kazini? Ndio kwanza siku ya kwanza unakuja saa 4 ofisi ya baba yako.
Unavyoniuliza wewe ndio bosi. Wote tumepata kazi jana.
Hata kama, lakini mimi ndo meneja.
Hebu acha shobo. Toa shepu njiani hiyo nikaonae na bosi. Shepu kama likarafu, una umbo la hovyo. Hebu usinichanganye sasa hivi mimi ni asubuhi asubuhi usinichanganye. Hujui nimetoka wapi huko? Wewe ni maskini mwenzangu, fanya kazi. Ehe, unakuelekea. Haya, ukiendelea kunifuatilia fuatilia, nitakukausha, nitakufurahisha, kesho utarudi kazini.
Yaani jirani analalamika mimi kupaki renji zangu nje ya geti lake. Anasema tunaziba mlango wakati kuna mafundi warekebisha bustani yangu. Alafu hivi kuna renji naziba mlango au imeweka kivuli kwenye nyumba. Sasa nisikilize, mfuate akwambie katumia shingapi kujenga hicho chinyumba chake. Akisema bei, mpe aondoke. Aondoke leo leo, afu mbomoe. Baada ya kubomoa msafishe, mpaki magari yangu yote. Na atakuwa na ara hapo tena, usiweke hata walinzi ili wezi wapate pakula. Waje waibeibe side mirror, waibeibe vitu vimatairi. Wanaogopa kunyomba hela. Sasa mimi bwana nifanye hivyo kama msaada.
Naona bado anaongea na simu.
Mbona chigafra? Habari. Jana umekuja kuomba kazi nayo mavuazi. Leo umekuja nayo mavuazi. Usikie harufu ya tofauti.
Harufu gani? Ngozi inaungua. Kwani hapa nimevaa nguo au jiko?
Kasha panichi. Masichini, usipanichi. Mimi nakuelewesha. Yaani mimi nakuelewesha vizuri, wewe unapanichi. Alafu nakuja kazini saa 4. Watu washapiga na breakfast. Au unashare kwenye kampuni.
Yombo, jikaze hivyo hivyo.
Alright, anyway, kwa majina naitwa Kaijage Maximilian Utakashoborwa Mutabingwa Bashaija Muganzo. Ndio bosi wako. Na nyumba kibao. Na magari, kampuni za kumwaga, na hii ndo kampuni ndogo ambayo inabeba wafanyakazi masichini ambao hawajasoma, ila zingine zote zinabeba watu wenye masters, wenye PhD, ila hii wanabeba masters wenye masters ya umasikini peke yake. Mbebane huku, na sio wengi, ni maskini baadhi, ndio maana nimechagua. Na wewe nimekuchukua kwa sababu ya mdomo wako, na utalipwa laki kwa siku.
Laki kwa siku? Ni kazi gani hiyo?
Masichini, unapapara sana. Ni njaa hiyo. Ungetuliza wenge. Tuliza upara huo, umeshapigwa na jua huko, utulize kwenye ofisi ya watu, pigwe na isi, akili ikuingie. Dawa zangu mimi ni dawa za ngozi. Si unaelewa? Utatembeza mtaani mpaka uuze ziishe, na ukiuza ukirudi unaletea maokoto. Ukiletea mimi na hesabu. Nikiona yako sawa nakupa laki yako, unaondoka. Nenda reception kwa dada manager, mwambie akupe maelekezo.
Ntaweza kweli. Sema kwa kuwa nina mke wangu ana mimba, isingekuwa ni ile mimba nisingepokea hii kazi. Yaani mimi nikae natembea asubuhi mpaka jioni kwa ajili ya madawa ya ngozi. Ngoja. Kwa hiyo umesema hii nyeupe ndo ya chunusi?
Jamani wewe mzee, hiyo nyeupe ni ya kuchua miguu kama inawaka moto. Hiyo ya njano ndo ya chunusi.
Nishaanza kuchanganya hata sijaingia mtaani leo watapenda. Nani tena huyu kanitumia message? Mume wangu uje na pweza mbichi, nataka nimsage juisi. Jamani, juisi ya pweza humo tumboni kaeba mtoto au muuza alikasusi? Ngoja niingie mtaani kwanza.